Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanaukumbi, swali langu la kwanza A kwenda kwa huyu ajiitaye Jafar Mshia. Kulingana na Jafar Mshia na uwasilishaji wako wa mada wa kutumia vitabu vya Kisunni kudai kwamba imani ya Kisunni inaamini Qur'ani imechakachuliwa, imepotoshwa, imepunguzwa, ingawa hakuna kitabu chochote ulichotumia cha kiitikadi cha Kisunni kuthibitisha hilo. Swali linajengeka hivi: je, shutuma hizo ulizozielekeza kwa Masunni, ingawa imani yao haiko hivyo na kitabu cha akida cha Kisuni hakuna kilichoeleza hivyo, shutuma hizo
kwamba Qur'ani imefanyiwa hayo uliyozungumza, ni Qur'ani hii tulionayo ambayo mashia wanaitumia, ama ni Qur'ani nyingine ambayo sio hii?
Naam, swali langu la kwanza B kwenda kwa ajiitaye Jafar Mshia ni kulingana na kitabu hiki cha Kishia kiitwacho Maalim la Aqida 45 ukurasa, kimezungumzia itikadi na msimamo wa imani wa dini ya Ushia. Alipokuwa anatoa utambulisho wa imani na msimamo wa akida ya dini ya Ushia, amekwenda hadi akafika mahala akasema, wadhahiru min tariqati jam'ihi anna fihi taghyiran fi mawadhi'i ba'dhi alayati, na dhahiri ya muonekano ulivyo katika ule mfumo wa kuikusanya hii Qur'ani iliyopo, anna fihi taghyiran, hakika ndani yake kuna uchakachuliwaji uliotokea, fi mawadhi'i ba'dhi alayati, katika sehemu za baadhi ya aya. Kwa hiyo itikadi ya dini ya Ushia imewekwa bayana kwamba na wanaamini bila kubangaiza, kwa sababu hiki ni kitabu cha akida, na hapo juu alikuwa anatoa utambulisho wa itikadi na imani ya dini ya Ushia kwamba Qur'ani iliyopo imechakachuliwa. Ikiwa imani ya Ushia imesimama hivi na kitabu cha akida ya kwamba Qur'ani iliyopo imechakachuliwa, swali, Jafar Mshia, tuonyeshe kitabu chochote cha Kisunni cha akida
kilichotoa msimamo wa imani ya Masunni kwamba Qur'ani ya Masunni imechakachuliwa, imepunguzwa, imezidishwa, sijui mbuzi nani, mbuzi zimekula aya, sijui aya ilikuwa ndefu hasabi ikapunguzwa, sijui vikaenda vikarudi. Tuonyeshe kitabu cha akida chochote cha Kisunni kithibitishe imani hiyo ya Kisunni, ili uwe mkweli kwa hicho ulichokitumia katika vitabu vya Kisunni. Mimi nimekuonyesha mfano wa kitabu cha Kishia kinaonyesha imani ya Kishia bila kupepesa mchana kweupe kwamba wanaamini Qur'ani yao imechakachuliwa, Qur'ani tulionayo imechakachuliwa kwa mujibu wa kitabu cha akida cha dini ya Ushia. Hasa tunaomba tuonyeshe kitabu chochote cha Kisunni kilicho na msimamo huo kwamba Qur'ani imechakachuliwa, imepunguzwa, imezidishwa, imefanyiwa shagala bagala, kama jinsi ulivyonukuu vitabu hivyo ukajaribu kutengeneza tuhuma hiyo kwenda kwa Masuni. Sasa tuonyeshe kitabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wanaukumbi na Waislamu kwa ujumla. Matatizo yanaanza sasa kwa sababu nilidhani ni kipindi cha kuulizwa maswala, lakini watu wanafanya mijadala. Sasa unatakiwa uulize swala, lakini unafanya mjadala. Nimeshaona watu tayari akili zimeshawaruka, wanaanza kujadiliana na mimi, wakati si kipindi cha kujadiliana na mimi, ni kipindi cha kuulizwa maswala na kujibu. Ama kuhusu suala la taghyir, mbona mliosema kwamba katika Qur'ani kuna mabadiliko na kuna mageuzi ni nyinyi mmesema haya katika karne za mwanzo kabisa, na mageuzi haya wameyafanya hata makhalifa wenu kwa mujibu wa vitabu vyenu wameyafanya. Na mageuzi si lazima yawe ni mageuzi mabaya. Kuna watu wakisikia kwamba mtu amefanya mageuzi katika Qur'ani anadhani lazima iwe ni mageuzi mabaya. Hapana. Waingereza wanasema kuna positive change na kuna negative change, yaani zile mageuzi mabaya na mageuzi mazuri. Naona yote hayo ni mageuzi. Ya, yote hayo ni mabadiliko. Kuna mabadiliko mazuri na mabadiliko mabaya. Kwa hiyo tuangalie haya mabadiliko yaliyofanywa katika vitabu vyenu, yaliyofanywa na matabiina, yaliyofanywa na maulama wenu, yaliyofanywa na makhalifa wenu, yalikuwa ni mageuzi mazuri au mabaya? Mtaamua wenyewe baada ya mimi kuyabainisha katika audio hizi. Naam, kama nilivyosema kwamba mimi ninapotoa mada hizi siwi ni hakimu wala jaji wa kuhukumu haya yaliyozungumzwa, bali nyinyi wasikilizaji ndio mtakaokuwa ni wenye kuhukumu haya maneno ambayo mnayasikia. Kila mmoja atayazingatia kwa akili yake na kwa elimu yake, halafu yeye mwenyewe ndiye atatoa natija yenyewe. Katika kitabu hiki ambacho kinaitwa Al-Furqan Al-Haq, naam, cha Allama Ibn al-Khatib ambaye ni Masri, huyu ni Msuni, ameandika kitabu chake katika ukurasa wa 50 anasema maghayyarahu al-Hajjaju fil mushaf, yale yaliyobadilishwa na Hajjaj bin Yusuf Thaqafi katika msahafu. Sasa taghyuran, taghayyuran, taghayyuran, nimemsikia mmoja humu ndani anasema kama kasuku kwamba katika kitabu sijui cha aqaidi kilichoandikwa sijui na Haidari gani sijui ana Alwakil anasema katika msahafu mna mageuzi, mna mabadiliko, mmebadilishwa. Sasa kuna mlango mzima huo hapa katika ukurasa wa 50 wa kitabu cha Ahlusunna wal Jamaa juu ya itikadi zenu juu ya Qur'ani al-Karim. Asema ma ghayyarahu, hii ma almausulia hii ana yale yaliyogeuzwa na Khalifa al-Hajjaju fil mushafi, katika msahafu. Nadhani mambo yako clear. Kwa hivyo ninayasoma hayo yaliyoelezwa katika vitabu vyenu. Qad ghayyara al-Hajjaju bin Yusuf Al-Thaqafi fil mushafi, kageuza huyo Hajjaji bin Yusuf Al-Thaqafi katika msahafu 12 mawdhi'a, unaona sehemu 12, sehemu 12, mahala 12 katika msahafu kageuza. Kwa hivyo inaposema kwamba wamegeuza baadhi ya alfadhi fi mawadhihi, katika vile ilivyokuwa, sivyo ilivyowekwa, sivyo ilivyoandikwa kiasili, ni nyinyi mliosema, na katika msahafu huu ambao tulionao ndiyo mlivyosema. Kwa hivyo asema sasa, aelezea kanat fi surati al-Baqara, ilikuwa katika surati al-Baqara lafdhi hiyo lam yatasanna, katika kile kisa cha nani, Uzair, unaona, wanzur ila ta'amihi wa sharabihi lam yatasanna, ilikuwa hivyo. Faghayyaraha, nani huyo? Al-Hajjaj bin Yusuf Thaqafi akageuza. Hayo ndiyo mageuzo, hayo ndiyo mabadiliko yanayozungumzwa na huyo mwenye kitabu cha Aqaidi. Kama hujui, unajua mtu ana kama hajui na hajui kama hajui ni msiba mkubwa sana. Haya tunasema kila siku. Kwa hivyo angalia mnavyosema nyinyi wenyewe katika surati al-Baqara, lafdhi lam yatasanna ilikuwa imeandikwa bila ya ha kule mwisho. Faghayyaraha nani? Al-Hajjaj. Akaigeuza huyo Al-Hajjaj, akaiandika vipi? Lam yatasanna, mwisho kule kuna he hivi sasa bilha. Kwa hivyo ukiangalia msahafu hivi sasa utakuta kuna he, kumbe hapo mwanzo kulikuwa ile he haipo. Hivi ndivyo mnavyosema. Haya, tunakwenda tena katika sura nyingine. Hayo ni mageuzo, hayo ni mabadiliko nayataja tu, lakini mengine sitayataja, lakini nitaweka ukurasa mzima ili murudie nyewe wenyewe, kwa sababu sitaki tena kupoteza wakati, kwa sababu nazungumza na watu ambao wana akili timamu, watajisomea wao wenyewe. Mimi nitasoma baadhi tu. Naona wakanat fi surati al-Baqara, wakana fi surati al-Maida, samahani, na ilikuwa katika surati al-Maida shari'atan wa minhaja, neno shari'atan wa minhaja. Okay, faghayyaraha, akageuza huyo Al-Hajjaj. Kageuza kitu gani? Kaandika shir'atan wa minhajan, yani neno shari'atan limegeuzwa likawa shir'atan. Hayo ni mageuzi pia, kama kweli una akili timamu, hayo ni mageuzi, kwa sababu neno sharia ala wazni fa'ila, shir'atan ni fi'latan. Naam. Kwa hivyo hayo ni mageuzi ya pili. Mageuzi ya tatu aliyoyafanya Hajjaj bin Yusuf Thaqafi katika Qur'ani ni ile lafdhi iliyoko katika surati Yunus, inasema huwa alladhi yanshurukum na faghayyaraha yusayirukum. Kwa hivyo kumbe neno lililokuwa hapo awali lilikuwa yanshurukum, lakini Hajjaji akageuza akaliweka yusayirukum. Angalia tofauti iliyopo, umeshaona neno yanshurukum tofauti kabisa na yusayirukum. Haya ndio mageuzi, taghyiri ambazo zimezungumzwa hapa, lakini wakizungumza maulama wengine inakuwa ni nongwa katika kumbi hizi, wakizungumza wengine vitabu vinachapwa vinasomeshwa katika madarisi zenu, naona bila matatizo yote ile, lakini ilikuwa hujui, ndio tunakuwekea vitabu hivi ili angalau kidogo upate kutambua, kwa sababu ukijiona kwamba umesimama uangalie usianguke, lakini unaanguka kila siku, hujioni tu kwamba unaanguka, kila ukifungua mdomo wako unaanguka kielimu. Naam, mabadiliko ya nne ambayo nitayasoma, mengine nitayaacha. Na katika surati Yusuf anasema ana atikum bitawilihi, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Faghayyaraha, Hajjaji akageuza akasema ana unabbiukum bitawilihi. Angalia, ni maneno tofauti kabisa. Kuna tofauti kati ya ana atikum bitawilihi na neno ana unabbiukum bitawilihi ambalo liko hivi sasa. Kumbe haya ni mageuzi ya nani? Ya Hajjaji bin Yusuf Athaqafi. Ama katika surati Almu'minun kuna lafdhi inayosema sayaquluna lillah, lakini faghayyaraha Alhajjaji sayaquluna Allah. Unaona neno lillahi alipo tena, kuna neno Allah. Haya ndio mageuzi yanayozungumzwa, na kama nilivyosema kwamba hailazimishi kwamba labda mageuzi yawe ni mabaya au ni mazuri. Mageuzi yaweza kawa ni mabaya, yaweza kawa ni mazuri. Na ukisoma katika hizi hashi ya humu ndani ameeleza wazi kwamba riwaya zote hizi naona ni sahihi kwamba Hajjaji kweli alifanya mabadiliko haya. Kwa mnapokuwa mnasema sema tu katika kumbi hizi, muangalie kwamba wafauka Kulli dhi ilmin alim, kwa kila mtu ambaye ana elimu basi yuko wa juu yake ambaye ana elimu zaidi. Kwa hivyo maneno ya kujigamba kila wakati acheni, kwa sababu elimu ni bahari kubwa sana. Hii bahari si kila mtu kwamba anaweza akajaribu kuogelea katika kila kina. Kuna baadhi ya kina huwezi kuogelea, acheni huku kujigamba kila wakati. Ama katika taghyir, mabadiliko, mageuzi ya mwisho ambayo nitayasoma, nimeacha pale katikati kwa ajili yenu nyinyi wenyewe msome. Anasema sababu ma faalahu alhajjaju min taghyir, sababu zilizomfanya Hajaji aweke mageuzo hayo, abadilishe hiyo Qur'ani. Wa kanat fi surati Takwir, ilikuwa katika surati Takwir aya inayosema wama huwa ala alghaibi bidhanin kwa dhad, yani dhanna, faghayyaraha bidhanin kwa dhad, maana sad dhad, aweka dhad badala ya dha, maana walam yasna alhajaji ma sanaa, asema mwandishi hakufanya Hajaji haya aliyoyafanya illa ba'da ijtihadihi wa bahthihi alqurra walfuqaha almuasirina lahu, yani alifanya haya kwa ijtihadi yake na utafiti wake pamoja na maquraa wasomi na mafuqaha waliokuwa katika zama zake. Kwa hivyo walifanya mabadiliko. Nyinyi Ahli Sunna wal Jamaa mnakiri kwamba mmefanya mabadiliko katika Qur'an. Wa baada ijma'ihim, baada kukutana wote hao, ala anna jami'a dhalika kad hadatha min tahrifi alkutab wan-nasikhina, walikubaliana kwamba tahrifi ilitokezea, upotoshaji, waandishi walifanya hayo, wanasikhina, na wale walikuwa wakikopia Qur'ani, wakiikopi, alladhina lam yuridu taghyiran wala tabdila, hawakuwa na nia ya kubadilisha Qur'ani wala kuigeuza Qur'ani. Hivyo ndivyo anavyosema huyu Ibn al-Khatib. Sijui kahusiana na huyu shekhe wetu al-Khatib katika ukumbi huu au vipi, lakini jina lake vile vile ni Ibn al-Khatib. Wa innama hadatha ba'dhu ma hadatha, hakika yalitokezea hayo baadhi yaliyotokezea, lijahlihim bi usuli al-kitaba wa qawaidi al-imla. Aha, kumbe wale waandishi wengine walikuwa ni wajinga katika usuli al-kitaba, katika misingi ya kuandika hati za Kiarabu, wa qawaidi al-imla, na zile kawaidi za imla. Wal ba'dhu al-akhar, na wengine li khata'il katibu, ni kutokana na makosa ya mwandishi, fi simai ma yumla alaihi, katika kusikia yale yaliyokuwa akifanywa imla kwake yeye, wa iltibasihi fi ma yutla alaihi, na iltibas kutokana na makosa kosa haya, kuchanganyikiwa katika yale ambayo alikuwa akisomewa. Kisha anasema Ibn al-Khatib, wala yunafi hadha ma'a qawlihi jalla sha'nuhu, na haya yote tuliyoyaeleza haya mabadiliko tunayoyaeleza haya, naona hayapingani na kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi ndiyo tulioteremsha mawaidha haya Qur'ani hii, wa inna lahu lahafidhun, na sisi ndiyo tukaohifadhi. Lianna almurada bilhifdhi, kwa sababu muradi wa kuihifadhi Qur'ani ni mafuhumul alfadh, ni ule ufahamu kwamba alfadhi zake zitakuwa zenye mafuhumu yaliyokusudiwa, la mantuqiha, siyo ile mantuku yake. Lianna alalfadh ma sighati illa liyastadillu biha ala maani makhsusa, kwa sababu maneno haya yameandikwa kwa sababu kuweka dalili ya yale ambayo yanakusudiwa maana yake hasa. Asdu biha alawamir, nakusudia awamiri zake, wanawahihi na makatazo yake, wa ibadat na ibada zake, wa muamalat na muamalat zake, wa jamiuha musanu mahfudh, na zote hizi ibada, amri zake na makatazo yake na muamalati yake Qur'ani, zote ni musanu, zote zimekamilika na mahfudh na zimehifadhika. Mahma taqadama ad-dahr wa tatawala al-umr, hata ulimwengu ukenda wapi, wakati gani, katika mazingira gani, Qur'ani maana zake za ibada na amri zake haziwezi kubadilika. Hivyo ndivyo Allah alivyokusudia. Unaona hayo maneno anayasema Ibn al-Khatib. Kwa hivyo mnaodai au mnaoshangaa kuona baadhi ya watu wamesema mlikuwa na mabadiliko katika Qur'ani al-Karim na mkataka kuwakufurisha, mnajitia vitanzi wenyewe. Kwa hivyo kitabu hiki inshallah nitakuwekeeni ukumbini, mjifunze kidogo adabu za kielimu na kuwaheshimu watu wenye rai zao bila ya kuwafanyia kejeli, bila ya kuwatoa katika dini. Lakini ni wazi kwamba hamtaki kukiri nyinyi wenyewe, lakini hii mada imewazidi kimo na itaendelea kuwazidi kimo, na kila mkichokoa chokoa basi tutakuleteeni mambo mengine ambayo ni makubwa zaidi, hamuyatarajii kwamba yatazungumzwa katika vitabu au katika kumbi hizi. Nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazili shukur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.